Huu ni mwaka ambao tumedhamiria kushinda ubingwa wa ligi kuu. Hatuna maana ya kwamba tunadharau timu nyingine 15. Huu ni mwaka ambao tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu. Hatuna maana ya kwamba tunadharau timu zingine 15. Hii kauli ni kutoka ndani ya uongozi wa timu ya wananchi, naizungumzia Young Africans, na kauli nzito hivi, kauli yenye ujazo, kauli ambayo inaleta matumaini mapya kwa mashabiki na wapenzi pia wa klabu hiyo. Na kizungumzia swala la ubingwa ni kitu ambacho Yanga wamekikosa kwa muda mrefu sana au kwa kitambo sana, toka miaka ya 2017 kule mpaka leo hawajafanikiwa kuweza kutoa ubingwa wa ligi kuu ya Tanzania bara. Sasa dhamira imerudishwa tena, au lengo ni kuweza kutoa ubingwa kwa msimu huu wa 21 22. Kwa nini wanajiamini hivyo? Kipi kinachowapa kujiamini zaidi au kipi ambacho kinawapa nguvu? Nitakufahamisha hapa. Karibu sana, jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo. Asante kwa kuwa mwanafamilia, kwa maana kwamba kama tayari ushakuweza kujiunga na unaendelea kuweza kupata taarifa hizi kila siku na kila wakati. Nipo tayari kuweza kukufahamisha. Sasa bwana, uongozi wa klabu ya soka ya Yanga umewaahidi mashabiki na wapenzi wa timu hiyo kwamba wamekusudia kuchukua ubingwa wa ligi kuu 21 22 kwa dhamira ya kurejesha ufalme ambao ulipotea zaidi ya miaka 4, kwa dhamira ya kuweza kurejesha ufalme ambao ulipotea kwa zaidi ya miaka 4. Return of the Champions, ndivyo ambavyo wenyewe wanasema hivyo, kurejea kwa mabingwa. Sasa ameweka wazi taarifa hiyo imewekwa wazi na uongozi wa klabu ya soka ya Yanga na kusema kuwa mwanzo wao ushindi mbele ya Kagera Sugar, ile ndio dalili kwanza ya kwanza, dalili nzuri ya kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu wa 21 22. Namnukuu hapa mtoa taarifa anasema hivi: tumeanza ligi msimu huu kwa ushindi tofauti na msimu uliopita, na hii ni dalili nzuri kwa sisi mabingwa wa kihistoria. Tumeanza ligi msimu huu kwa ushindi tofauti na msimu uliopita, na hii ni dalili nzuri sisi mabingwa wa kihistoria. Mpaka sasa kikosi kipo tayari kwa ajili ya michezo yote ya ligi kuu, na kikosi kipo tayari kuweza kupata matokeo ya ushindi kwenye kila mchezo. Kwa hiyo dhamira ni hiyo. Kwanza ilichowapa picha ni kwamba namna ambavyo wameanza ligi kwa msimu huu tofauti na msimu uliopita, na kusema kuwa kukaa muda mrefu bila kutoa ubingwa ni jambo ambalo lilikuwa nawapa hasira ya kupambana, na kwa kikosi walichonacho kinawapa nguvu pia ya kujiamini hayo yanatokea. Wamesikia sababu nyingine ni kwamba kikosi walichonacho kinawapa imani zaidi au kinawapa kujiamini zaidi na kuona kabisa kwamba hapa lazima tutatoboa au hapa tunatoboa. Na anasema hivi, namnukuu: huu ni mwaka ambao tumekusudia kushinda ubingwa wa ligi kuu. Hatuna maana ya kwamba tunadharau timu zingine 15, ila timu zote zina ubora na tunaamini pamoja na tuna lengo la ushindi, basi tunaamini tunaenda kukutana na wanaume wenzetu wenye malengo kama yetu. Kwa hiyo hapo kauli imesawazishwa zaidi kwamba si kwamba wamedharau, bali ni kwamba wako tayari kwa ajili ya kuweza kushindana na timu nyingine ambazo pia ni shiriki kwenye ligi kuu. Na anasema dhamira yetu ni kurejesha ufalme tuliokuwa nao kwa miaka mingi, na ukipiga hesabu tukipata ubingwa wa safari hii utakuwa ni ubingwa wa 28 baada ya kupata ushindi wa ngao ya jamii. Tukasema kuwa hayo yamepita na tumetoka, anasema hivyo, na tukashinda mchezo dhidi yetu na Kagera. Hayo yamepita, tunawekeza nguvu kwa ajili ya michezo yetu mingine ambayo inaendelea au michezo mingine ambayo itafuata. Kwa hiyo kingine ni hicho kwamba ubingwa utakuwa ni 28 na haya malengo walishakwisha kuweza kuyapanga. Kwa hiyo walivyocheza mchezo wa hisani wakashinda, wakasema lengo la kwanza pia limetimia, au kile ambacho walikipanga kikawa kimetimia, deal done.
Lengo la pili linalofuata ni kuanza kucheza na kushinda michezo ya ligi kuu ikafanikiwa. Kwa hicho kinawapa imani pia zaidi ya kuweza kufanya vizuri kwa msimu huu. Na sema pia anasema ligi kuu bara, anasema tunahitaji kupata alama tatu kwenye kila mchezo ambao tutakuwa tukicheza. Wanasema hivyo kwamba wanahitaji kuweza kupata alama tatu kwenye kila mchezo ambao watacheza, na wanasema kwamba mashabiki waendelee kuweza kujitokeza kwa wingi kwa ajili ya kuweza kuiunga mkono timu yao, kwani anasema tunaongoza kuwa na mashabiki wengi na hatukuwa na ubingwa hapo. Ina maana kwamba huku tuna watu, yani mashabiki wapo, licha ya kwamba timu haikuwa ikishinda mataji, lakini mashabiki bado walikuwa wanaendelea kuweza kuiunga mkono. Kwa hiyo wameombwa mashabiki waendelee kuwa na moyo huo huo wa kuweza kuiunga mkono na kuweza kuisupport timu yao. Anasema tunahitaji taji la ligi kuu ili tushinde. Njia ni moja, kushinda mechi zetu ambazo tutacheza. Benchi la ufundi wanajua tunachokihitaji na hata wachezaji wanajua tunachokihitaji. Hiyo ndio Yanga bwana, the return of the champions, kama ambavyo wenyewe wanasema kwamba kurejea kwa mabingwa, kurejea kwa wafalme ndicho ambacho sasa hivi wanatamba nacho, kwamba lazima wahakikishe wanafanya vizuri, sio kwenye mchezo mmoja, ni kwenye kila mchezo. Kwani nyinyi wananchi mnaionaje timu yenu? Sababu pia na nyinyi mnabidi muwe mnazungumza, msio mnakaa kimya kwenye swala la timu yenu. Mnaionaje Yanga na kile ambacho uongozi pia wanakizungumza kwamba dhamira au pamoja na vyote kwamba malengo na kikosi walicho nacho kinawapa imani zaidi ya kuweza kufanya vizuri kwenye msimu huu wa ligi kuu ya Tanzania bara, na kuweza kurudisha ule ufalme ambao walipotea au ufalme ambao walikuwa wako nao wa kuweza kutoa mabingwa, kutoa mataji, sina mabingwa ya kihistoria. Kwa hiyo mnasemaje nyie wenye timu yenu bwana, wananchi? Muhimu sana mkiandika hapo maoni yenu ili tuweze kusikia pia kwamba liko vipi vipi. Big up sana kwa haya Bise Julius, asante sana kwa kuendelea kuweza kutufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali. Ibrahim Tony, asante sana pia, big up sana kwa kuendelea kutufuatilia kwenye taarifa mbalimbali bwana Ibrahim Mtoni. Haya, alafu big up kwa Makame Mohamed. Haya, anasema haya, asante, nimeona pia maoni yako. Asante kwa kile ambacho umeweza kuweza kukiandika. Una nafasi ya kuweza kuyaandika maoni, nitayapitia na kuweza kutoa big up pia kufanyia kazi kile ambacho utakuwa umetuandikia. Jiunge kwa kusubscribe ili kuwa wa kwanza kila siku na kila wakati, ili kuendelea kuweza kufikiwa na taarifa hizi popote pale ambapo utakuwepo. Asante na nikutakia wakati mwema.